Wapo baadhi ya watu katika sherehe mbalimbali ambao utawasikia wanapenda kujisifia sana. Ile keki uliona ile? Ah, bwana ile keki 500,000 ile. Sasa kina dada, basi nakwambia mie nimeagiza keki ya milioni 1. We! Shehe, hilo unaloliona hapo linalobebwa na hao watu ambao wanahamisha hapo, unaambiwa ni keki ambayo imegharimu zaidi ya shilingi milioni 23 na laki moja za Kitanzania. Na hiyo ni kwa ajili ya sherehe ya bwana mkubwa mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Dr. Osei Kwame, mfanyabiashara mkubwa katika jiji la Accra katika taifa la Ghana. Na hapo imeelezwa kuwa ni keki ambayo imezawadiwa na klabu yake ya mazoezi iitwayo East Legon Executive Fitness Club inayohusisha matajiri tupu. Hapa ni watu wazito wazito, iitwayo East Legon Executive Fitness Club ambayo inapatikana katika jiji la Accra katika taifa la Ghana. Unaambiwa kwamba keki hii imezua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kila mmoja akibaki mdomo wazi mara baada ya kushuhudia keki hiyo ambayo imegharimu kiasi kikubwa cha fedha. Matajiri wenzake katika eneo la East Legon lililopo huko huko katika taifa la Ghana wameonekana wakipiga makofi, wakishangilia. Yote kwa yote ni katika kuhakikisha kuwa wanasherehekea miaka 60 ya bwana huyu Osei Kwame. Happy birthday to you. Wengine tuwachage kufanya hata birthday, maana sasa kama kufuru ndo hizi. Maana wakati mwingine bwana keki inaletwa na kwa kama una pneumonia. Mambo gani bwana? Watu mbalimbali ambao wamefanikiwa kutazama video hii wameendelea kutoa mitazamo yao tofauti, wengine wakiunga mkono kuwa ni sawa kwa sababu ana fedha na kwa sababu anasherehekea uhai wake mwenyewe na anasherehekea miaka hiyo ambayo ameitimiza kwa sasa miaka 60, ni sawa, wacha asherehekee, wacha afanye kufuru kwa sababu ni maisha yake mwenyewe, na hakuna mtu yeyote ambaye alimtafutia fedha wala hakuna watu wowote ambao waliwatafutia fedha matajiri hao ama pengine kuwakopesha matajiri hao. Kwa hiyo wacha waendelee. Lakini pia kuna wengine nao wanasema no, ni bora hiyo fedha badala ya kutumika kutengeneza keki basi wangeichukua na kwenda kuipeleka katika vituo mbalimbali labda vya kulelea watoto yatima, vya wajane na kwingine kote huko ambako kunahitajika misaada kwa ajili ya watu maalum, pengine wagonjwa mahospitali na kadhalika. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho unakiona hapa kwa sasa katika sherehe hizi ambazo zimefanyika katika taifa la Ghana, na taarifa inaonyesha ni siku mbili tu tangu kufanyika kwa sherehe hii hapa. Tizama walivyovaa, wamevalia mashati meupe pamoja na suruali nyeusi, wengine wakiwa wamevalia kofia, miwani, kila mmoja kajiachia, lakini ni katika mfumo ambao ni wa ufanano hivi, ingawa pia wapo baadhi ambao ni wachache, wao wamevaa tu mapigo yao ya kawaida. Tazama milioni 23 inakatwa hapo. Keki imetengenezwa Ghana, ikakatwa Ghana, imesherehekewa Ghana, halafu itakuwaje umie wewe? Pesa pia si imetafutwa Ghana. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho wewe unakiona hapa? Weka komenti yako alafu sisi pia itatufikia na tutaisoma. Mimi naitwa Harith Jahra.